Fungua katika Biblia yako katika ile Luka 16 mstari wa 17. Neno la Bwana linasema hivi: lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Maneno haya tuliyazungumza Jumapili iliyopita, lakini kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, maneno haya yanajaribu kuleta tafakari ya jinsi gani neno la Mungu lina thamani kubwa kuliko vitu ambavyo tunaviona kwa damu, kwa macho ya damu na nyama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema zaidi, mbingu unayoiona ni vyepesi, ni nyepesi, ni rahisi. Mbingu unayoiona na nchi hii unayoiona, unayokanyaga, imejaa mito, mabonde, maziwa, bahari na kila namna ya wanyama wa mwituni na ndege wa angani na samaki wa baharini na vyote vitambaavyo. Haleluya! Ni vyepesi hivyo kutoweka kuliko nukta moja ya neno la Mungu katika Torati. Maana yake ni kwamba ameweka mizani ya ulinganifu kati ya vitu hivi, na huu ni mzani unaotofautiana na akili ya mwanadamu. Yaani anaweka mzani wa ulinganifu, anaona nukta moja ya neno la Mungu lina thamani kubwa kuliko mbingu na hii nchi unayoona. Na ndio maana anakuambia ni vyepesi hivyo kutoweka kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Lakini ukisoma katika Waebrania 11 mstari wa 3 ndipo inapotupa picha kwa nini neno la Mungu lina uzito, lina thamani, haleluya, kuliko vitu vingine vyote hapa duniani. Anaposema katika Waebrania 11 mstari wa 3, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana kwa macho unavyoviona hivi vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Hakuna kitu kinachoonekana kilichotumika kutengeneza vinavyoonekana, bali vile visivyoonekana vyote vilitokana na neno. Maana Mungu kwa neno alisema na iwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni rahisi mbingu na nchi unayoiona iliyotokana na neno kutoweka kabisa, lakini isitenguke nukta moja ya neno la Mungu. Nimemwomba Roho Mtakatifu akusaidie katika kutafakari, maana kuna wakati unaweza ukafikia kikomo cha ubongo wako kuyatafakari maneno haya, lakini itoshe kusema ya kwamba vyote unavyoviona hapa duniani vimesababishwa na kuletwa kwa neno, na kama viliumbwa kwa neno, basi kati ya hivyo na neno kipi kina thamani kubwa? Utaona chenye thamani ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unavyolichukulia neno la Mungu, lichukulie katika uzito huo, ya kwamba si neno la kuchezea chezea, wala si neno la kubadilisha badilisha, ya kwamba kwa akili zako ukatakaliwe kama vile ambavyo unatakaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana wiki iliyopita tumesema ya kwamba miongoni mwa sifa za neno la Mungu, tulisema neno la Mungu li hai. Tuliposoma Waebrania ile 4 mstari wa 12, tulisema neno la Mungu li hai tena na nguvu, ni kali kupita upanga ukatao kuwili. Haleluya. Hili ni neno la Mungu.
Neno la Mungu li hai. Viko vitu vingi vilivyo hai, wewe mwenyewe unaweza ukatafakari. Haleluya. Ukisoma katika sayansi, nilikuwa naangalia sayansi, nilikuwa nasoma siku moja notes za vijana, nasema sayansi is the study of living thing and non-living thing. Haleluya. Sasa ukiona pale wanazungumza habari ya living thing, utasikia animal and plants, hawasemi neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni nje ya uwezo wa wanasayansi kufikiri. Lakini miongoni kati ya vitu vilivyo hai duniani, neno nalo liko hai. Bwana Yesu asifiwe. Neno liko hai kama wewe ulivyo hai. Kama wewe ulivyo hai, ndivyo na neno la Mungu liko hai. Kwa nini liko hai? Neno likiwa hai, kama unavyojua, lina uwezo. Wewe ukiwa hai una nguvu, unaweza kutimiza mapenzi unayotamani. Haleluya. Na neno la Mungu liko hai kwa sababu kwanza lina nguvu, linatimiza yale mapenzi ya Mungu. Ndani ya lile neno yako mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu ukisoma katika Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa 16 linasema neno la Mungu lina pumzi ya Mungu. Maana anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Ya maana nyingine, si kila andiko linafaa kwa mafundisho. Kuna maandiko mengine hayafai kwa mafundisho, maana hayana pumzi ya Mungu. Maana yake ni nini? Neno la Mungu lina pumzi. Ukirejea katika uumbaji, Biblia inasema ya kwamba Mungu alimuumba mwanadamu katika ile siku, ilikuwa ni kama siku ya tatu, alimuumba mwanadamu, lakini alikuja kumfinyanga baada ya kumaliza uumbaji na kupumzika, akamuumba mwanadamu kwa maana ya mwili huu. Haleluya! Lakini mwanadamu ni kitu ambacho ubongo wetu hauwezi kuyatafakari. Mwanadamu sio huyu, mwanadamu yuko ndani. Haleluya! Na moja kati ya stadi ambayo inaendelea kuifanya ni stadi inayotaka kuthibitisha kisayansi, sio kiimani, ya kwamba mwanadamu sio mwili huu. Na tayari zipo stadi nyingi zimefanyika za wanasayansi, wamebaini ya kwamba mwili huu sio mwanadamu, yuko mwanadamu anayetokaga ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii imetokea hospitalini sio mara moja au mara mbili, ya kwamba mgonjwa anapokuwa katika hali ya kuzidiwa, wakati mwingine unakuta mapigo ya moyo yamesimama, ameshindwa kupumua, hawezi apumue kabisa, wanasema pumzi imekata. Yule mgonjwa anajiona anatoka kwenye mwili, anaanza kuelea juu. Pale madaktari na wauguzi wanapoendelea kufanya jitihada mbalimbali za kusaidia uhai wake kurejea tena, anajiona baadaye anatoka kule juu, anarudi, anaingia ndani ya mwili wake. Ina maana ili ni cover tu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu msaidie wewe kijana hapo. Bwana Yesu asifiwe, aliye mbele yako. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba katika viumbe vilivyo na pumzi ya Mungu, wanyama hawana pumzi ya Mungu, maana maandiko hayatuelezi hivyo. Wako hai lakini hawana pumzi ya Mungu. Lakini Biblia inatuonyesha Mungu akampulizia mwanadamu pumzi yake, akawa kiumbe hai. Neno la Mungu ili unaloliona limeandikwa kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, lina pumzi ya Mungu kama wewe ulivyo na pumzi ya Mungu. Haleluya. Maana yake ni nini? Maana yake liko hai, lina nafasi ambayo Mungu ameipa kupitia pumzi yake ilifanya. Lakini ukisoma katika Isaya ile 55, neno hili la Mungu limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Nalo neno la Mungu linawakilisha mawazo ya Mungu, njia za Mungu, mapenzi ya Mungu. Nalo halikuja bure, limetumwa ili kuyatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine nilipokuwa ninawaza, Nilikuwa ninazungumza, ninawaza kama mimi nimekaa na watoto wangu nyumbani, alafu ninatoa neno, lile neno limejaa njia zangu. Yawezekana katika namna ambayo wao wanajua au wao wanaelewa au wenyewe wanatafakari katika jambo ninalotamani kulizungumza, limejaa njia zangu mimi. Inawezekana ni tatizo limetokea ndani ya familia, lakini ninapolitoa neno, hiyo ndio njia yangu mimi kama baba mwenye nyumba, ninataka hiyo njia itumike kwa ajili ya kutengeneza au kulitatua ile tatizo. Neno langu ninalolitoa mbele ya watoto wangu au mbele ya familia limejaa mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno ninalolitoa ndani ya familia yangu limejaa mapenzi yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tena neno hili usiposhangaa vibaya lina nguvu sana. Kama unafikiri halina nguvu, wewe chezea neno la baba mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Katika miongoni watu wanaopona pona labda mama mwenye nyumba, lakini the rest waliobaki wanaweza wakapatwa na jambo la hatari sana wakichezea neno la baba mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linalotoka ndani ya kinywa changu limejaa pumzi yangu, tena linatimiza mapenzi yangu ndani ya familia yangu, linatimiza yale niliyokusudia. Haleluya. Kwa maana nyingine nimelituma lile neno. Haleluya. Na kila anayehusika akilisikia neno langu anajua ile neno limezungumza ili na mimi. Utasikia mama, mmemsikia baba amesemaje? Wewe napegwa, nenda hivi, wewe asiti kafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Linatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ninatamani urejee mfano huo ili uweze kujua ya kwamba mbingu na nchi ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo dunia ni mali ya Bwana. Kwa hiyo neno linapotoka kwenye kinywa cha Mungu limejaa njia. Unajua linaweza likatokea tatizo ndani ya nyumba, mama akawa na njia zake za kutatua. Haleluya. Hata watoto wakawa na njia zake za kutatua, lakini baba akisema hiyo ndio njia baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Nataka nizungumze kwa mfano wa neno la Mungu. Ni kwamba wanadamu tuna njia zetu katika jambo lile lile ambalo Mungu amelinena, katika njia ile ile ambayo Mungu amezungumza, wanadamu tuna njia zetu katika jambo lile lile ambalo Mungu amelizungumza, kuna mawazo yetu pia. Haleluya. Katika jambo lile lile kuna mapenzi yetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lipi litakalosimama mpaka mwisho? Ni lile lililobeba njia ya Mungu, lililojibeba mawazo ya Mungu, lililobeba mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya mengine yote Biblia inasema njia ya mtu ni safi machoni pake mwenyewe, lakini Bwana huzipima roho za watu. Njia zako zinaweza zikawa safi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia ya Mungu ni safi zaidi. Anasema njia zangu si njia zenu, mawazo yangu si mawazo yenu. Kama ilivyo mbali mbingu na nchi, haleluya, ndivyo ilivyo mbali njia zangu na njia zenu. Ni kwa nini wanadamu leo hatuwezi kutembea katika neno? Ni kwa sababu hatuwezi kuzifuata njia za Mungu, ziko mbali na sisi. Ili uweze kutembea katika njia za Mungu, inabidi ukubali kutembea katika viwango vyake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiache, kwa maana ndio maana Biblia inasema aipendaye dunia na mambo yake, kumpenda Mungu hakupo. Yaani dunia iko hapa, Mungu yuko kule. Njia wanazotumia wanadamu kutatua tatizo lile lile, Mawazo yao wanatumia wanadamu na mapenzi yao wanatumia yako mbali kabisa na njia ya Mungu na mawazo ya Mungu na mapenzi ya Mungu, havilingani. Na ndio maana tumepewa neno hili. Neno hili ndilo litakalokufanya wewe utembee katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mahali pengine Biblia inasema tukiangusha kila fikra na mawazo na elimu zote zinazoinuka juu ya elimu ya Mungu. Ina maana ziko elimu za duniani, lakini zile elimu zimejaa njia za wanadamu, zimejaa mawazo ya wanadamu, zimejaa hekima na mapenzi ya wanadamu, hazijajaa njia, mawazo, mapenzi ya Mungu, na wala hazina hekima ya Mungu. Na ndio maana hekima ya Mungu ukiileta kwa mwanadamu anaona ni upuzi, lakini na hekima wanadamu ukipeleka kwa Mungu ni upuzi. Kwa sababu gani? Tofauti yao kubwa ni kwamba hawatembei katika njia moja. Ili uione hekima ya Mungu na maongozo ya Mungu ni yana maana, ni wewe utoke katika namna ya dunia hii utembee katika namna ile ya kimungu anayotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini neno la Mungu, Biblia inasema ni taa na mwanga uziongozao miguu yetu popote tunapokwenda. Neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni mwanga. Zaburi 119 mstari wa 105. Ina maana yoyote anayetembea kinyume na neno la Bwana katika namna ya rohoni, wakimwangalia anatembea kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anatembea hakuna mwanga anapotembea, na mtu yoyote anayetembea pasipokuwa na mwanga ni kwamba mtu huyo chochote kinakwenda kumharibu. Atavamia visiki, hawezi kuona kisiki. Ukisikia yala ujue tayari kimeshamuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ndio mnaulizana nini? Naona kama unaona wapi? Uone, una giza, unahisi kisiki hichi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni watu ambao wanatembea kama vipofu katika safari ya kwenda mbinguni. Neno la Mungu, Biblia inasema ni roho, tena neno la Mungu ni uzima. Ukisoma katika Yohana 6 mstari wa 63, ina maana Biblia inasema inaposema enendeni kwa roho, kamwe hamtatimiza tamaa za mwili. Ina maana unapoenenda kwa kulifuata neno, hautimizi mapenzi ya mwili, bali unatimiza mapenzi ya Mungu ambao ni ya roho mwenyewe. Unapoliacha neno na kuanza kutembea nje ya neno, yale ni kwamba unatimiza mapenzi ya mwili na tamaa zako mwenyewe. Haleluya. Lakini wale wa rohoni hawazifuati tamaa za mwili, bali huzifuata yale mapenzi ya Roho Mtakatifu ambayo yapo katika neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linazungumzwa ndiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni njia kwa sababu inakuelekeza wewe wapi kwa kupita, wapi usipite. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, inapotuongoza popote tunapopita, basi ni lazima tujue ya kwamba neno hili, haleluya, lina uwezo mkubwa kuliko uwezo wa kitu chochote. Kwa maana nyingine, kwenye maisha yetu tungelifanya neno la Mungu kuwa la kwanza, tungekuwa na maisha tofauti sana. Tungekuwa na maisha yanayolingana na maisha yenye viwango vya kimungu kwa kulifuata neno la Mungu. Maana unaishi katika njia ya Bwana, unatembea katika njia ya Bwana, Unatembea katika mwanga wa Bwana, katika taa ya Bwana. Wengi waliojeruhiwa leo, wengi walioumizwa leo, wengi waliokata tamaa leo, wamejeruhiwa katika njia, mawazo, fikra, mapenzi ya dunia na wala si ya Bwana. Wale waliokaa kwenye njia ya Bwana, kwenye mapenzi ya Bwana, kwenye mawazo ya Bwana, kwenye fikra za Bwana, wale Biblia inasema ya kwamba wale ndio pale Yesu anaposema njooni kwangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nami nitawapa raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa Biblia imewagaranti, imewahakikishia watapata raha katika nafsi zao. Unaweza usipate raha katika mwili, maana mwili una raha zake. Haleluya. Na nafsi na raha yake. Lakini nataka nikwambie raha ambayo ni ya kudumu isiyo na majuto ni raha ya nafsi yako. Waulize ambao wanapenda raha za mwili wameishia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamejikwaa katika maumivu makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimemsikiliza mtumishi wa Mungu Brother Michael Samba kwenye kipindi cha Jumamosi jana, alikuwa anazungumza ya kwamba yeye alifanikiwa kusoma, ni msomi wa chuo kikuu, ni daktari wa mifugo, lakini alisoma pamoja na binti mmoja na wote waliokoka, walikuwa wanakwenda vizuri kabisa katika wokovu, lakini binti akabackslide, akadondoka katika wokovu, akaingia katika raha za dunia hii, mavazi, mwenendo wake ukawa tena katika njia, mawazo na fikra za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika njia zake waliachana miaka mingi. Siku moja akakutana naye binti yule, akamwambia, mpendwa, za miaka mingi, za siku nyingi, mwenendo wako, vaa yake ilionyesha kwamba hayupo pamoja, na hata yeye mwenyewe alikwisha kujua toka zamani. Akamwambia, mpendwa, hebu tuombe pamoja. Anasema wakati amefumba macho aombe, anasema ame, yule binti hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Binti ameondoka, yaani hata maombi kwake hayana maana. Unajua, ukimwona mtu anakuja kwenye maombi, ukimwona mtu anakuja kwenye neno, ukimwona mtu anamtafuta Mungu, ameona vitu hivyo vina maana kwenye maisha yake, amevichukulia uzito. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo maana ameamua kuwekeza mali. Moja kati ya rasilimali, muda ni rasilimali ya mwanadamu. Haleluya. Unapotumia muda vibaya, wakati mwingine unajihakikishia hatima yako mbaya baadaye, lakini unapotumia muda vizuri unajihakikishia hatima nzuri. Waangalize kwanza wale wanafunzi tu wanaotumia muda vibaya wa kusoma. Haleluya. Wanajihakikishia matokeo mabaya siku ya mtihani. Na ndivyo ilivyo katika ufalme wa mbinguni. Tunapotumia muda vibaya kwa ajili ya kutafuta ufalme wa Mungu, hatuna muda na Mungu, ndivyo ambavyo tunajitenga mbali na yeye. Jumapili iliyopita nikwambia kwamba Yesu akawaambia, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Hakumaanisha kwamba mkate hautakiwi kwa ajili ya wanadamu, lakini si mkate tu. Haleluya. Alimaanisha mkate upige, ugali piga, wali piga, lakini kuna mtu mwingine hawezi kuishi kwa hivyo, yuko ndani yako. Haleluya. Ambaye huyo ndio mtu halisi. Achana na huyu anayetaka kuishi kwa ugali, achana na huyu anayetaka kuishi kwa mkate, achana na huyu anayetaka kuishi kwa chipsi. Yuko ambaye chipsi, ugali, mikate haimsaidii. Huyu anataka kuishi kwa neno. Yule ndio nafsi ambayo ndio wewe halisi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye anataka kuishi, na ndio maana Yesu akasema mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Ina maana mtu wetu wa ndani ili aweze kuishi, Anapaswa pia kula chakula chake ambacho ni neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba neno hili ninaloeleza ni roho tena ni uzima, ni chakula cha yule wa ndani ambaye kinamtia nguvu, kinampa uzima, kinampa uwezo wa kushinda majaribu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kina uwezo wa kumpa mtu kusimama katika namna zozote za mambo ya dunia hii ambayo ni makwazo. Kwa hiyo nimetamani nisome hivyo, ulione picha na sifa za neno. Lakini ukisoma Yohana, ndipo Yohana anakuja kukueleza ya kwamba hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Haleluya! Na huyu neno alikuwa ni Mungu, na hakuna chochote kilichofanyika pasipo yeye. Na huyu neno akavaa mwili. Huyu neno alikuwa toka zamani ni hai, ana pumzi ya Mungu, ni njia ya Mungu, ni mawazo ya Mungu, ni fikra ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni taa na mwanga wa Mungu toka mwanzo alikuwepo, ni neno, lakini alikuja kwetu ili tumuone katika macho ya damu na nyama, kwa baada ya kuvaa mwili. Alivyovaa mwili ndipo tukaanza, maana mimi na wewe viumbe vya rohoni hatuwezi kuviona kwa sababu ya macho yetu. Niliwapa mfano mmoja Jumapili iliyopita. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niliwaambia kwamba hapa tulipo yako mawimbi mengi sana yanapita, yako mawimbi ya redio yanapita hapa hapa. Haleluya. Lakini hatuwezi kusikiliza. Kwa sababu gani? Masikio yetu hayawezi kunasa mawimbi ya redio. Lazima kiwepo kifaa maalum kwa ajili ya kunasa yale mawimbi, lakini zinapita hapa, sauti nyingi tu zinapita hapa hapa. Kuna mawimbi ya TV wanapitisha tena picha chafu hapa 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 hapa, zinapita hapa hapa, lakini uzione. Ni kweli, lakini ukitaka kuziona weka hapa TV hapa, ndio hiyo channel mbona chafu iko, toa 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 toa, lakini zinapita hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa kuna wale wanatumia radio call polisi, hapa hapa kuna mwizi sehemu fulani na nini na nini, hapa hapa zinapita. Na simu za watu karibuni wote wanaopita hapa zinapita hapa hapa, Bwana Yesu, lakini hatuwezi kukamata. Kutozikamata haimaanishi kwamba zipo. Bwana Yesu asifiwe. Kutozikamata, kutozisikia haimaanishi kwamba zipo. Zipo, lakini sisi hatuna uwezo wa kukamata mawimbi yale mpaka tuwe na chombo au uwezo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo hivyo hivyo tunapozungumza katika habari ya mambo ya rohoni, ya kwamba mambo ya rohoni ni kwamba hivi vitu vipo katika ulimwengu wa roho, lakini macho yetu na masikio yetu hayawezi kuviona kwa sababu uwezo wetu wa kuona umewekewa limiti. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wetu wa kusikia umewekewa limiti, lakini kuna mambo mengi yanapita katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo na Yesu naye alikuwepo na hata sasa yupo, maana anasema walipo wawili watatu wakusanyikapo kwa ajili ya jina langu, mimi nipo katikati yao. Mbona umuone? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipotaka kuonekana kwa wanadamu na kudhihirika, aliuvaa mwili akaonekana kwao. Aliingia kwenye tumbo la mwanamke Mariamu, akazaliwa kama mwanadamu, akavaa mwili, akakaa katikati yetu, nasi tukauona utukufu. Lakini ukweli yeye ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Na kama neno amekuja kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu, hakuna kilichofanyika pasipo yeye. Neno alikuja kwetu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Hata kabla ya Yesu kuja kuvaa mwili, neno lilikuwa ni njia. Haleluya. Lilikuwa ni uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno anasema mimi ndimo nuru ya ulimwengu. Hata kabla ya Yesu kuja duniani, neno lishathibitika kwamba ndiyo taa na mwanga kwa ajili ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie ni kwamba neno hili unalolisoma, unalolisikia, ni neno ambalo lina hatima kubwa katika maisha yako. Usilichukulie kwa namna vile ambavyo unalitamani wewe ulichukulie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lipe uzito, ujue kwamba neno hili sio mawazo ya shosti wako, sio mawazo ya rafiki yako, sio mawazo ya jirani yako, sio mawazo ya baba au mama. Neno hili ni mawazo ya Mungu mwenye nguvu na mamlaka juu ya viumbe vyote. Kwa hiyo yeyote anayekwenda kinyume na neno hili, Bwana Yesu asifiwe, atazamie kupatwa na vitu vibaya katika maisha yake baada ya kufa. Ni ngumu kuwaza katika namna ya kiroho, lakini nimekurahisishia katika namna ya kimwili. Uangalie jinsi inavyoleta usumbufu pale baba anapotoa neno ndani ya nyumba, alafu mamlaka zilizo ndani ya nyumba zina sita sita kutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine amani inaweza ikatoweka, wakati mwingine mapigo yanaweza yakatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo hivyo na Mungu wetu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye mimi na wewe na vyote vijazavyo dunia ni mali yake, ndivyo ambavyo anavyojisikia na ndivyo ghadhabu yake ilivyo kwa wale ambao hawataki kulisikia neno la Mungu na kulitenda. Ukisoma katika Yohana 14 mstari ule wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Haleluya. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kumpenda Mungu hakupo kwa jinsi ile ya kibinadamu. Haleluya. Maana ukisema unampenda mtu, kwa mfano mke wangu, haleluya, atataka labda umnunulie kidogo kaua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya birthday yake kidogo katafute kakeki kameandikwa pale maneno mazuri mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukamtafutie magauni mazuri mazuri, ukamletea vile vitu, lakini sivyo ulivyo upendo wa Mungu. Ukitaka kumpenda Mungu, anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Haleluya. Hautampenda Mungu kwa kumnunulia vitu, hautampenda Mungu kwa kujikatakata. Haleluya. Hata ujichane chane damu zitoke ukasema Bwana, unaona navyojikata hivi. Je, umejikata kwa sababu ya neno la Mungu au umejikata kwa sababu ya nini? Kila unalolitenda lisilotokana na neno, hujampenda Mungu. Ila lolote unalolifanya sawa sawa na neno la Mungu, hivyo ndivyo kumpenda Mungu. Leo upo kanisani, umeonyesha kulitii neno, kule ndiko kumpenda Mungu, kwa sababu unayo amri, unayo sheria inayosema msiache kukusanyika, mlikumbuke siku ya Bwana kuitakasa kwa ajili ya ibada. Lile neno umeliweka moyoni mwako, nao umekuja mahali hapa. Lile ndio neno linaonyesha mapenzi ya Bwana, neno linalosema ya kwamba usome Biblia.
Ya kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Unaposoma Biblia vile ndivyo unampenda Bwana. Hiyo ndio keki ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani sawa vile unavyomnunulia mpenzi wako keki, unamnunulia soda, unamnunulia, ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa Mungu unaposoma neno la Mungu kama alivyoagiza, unapokwenda kanisani kama alivyoagiza, unaposali na kufunga kama alivyoagiza, unapotenda mapenzi yake ya kuachana na mambo ya dunia na dhambi, ndivyo ambavyo unaonyesha upendo na ukaribu na yule anayempenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nina neno moja kusema, ukitaka kufurahia upendo wa mwenzako, kaa kwenye pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana gani? Ukitaka kufurahia upendo wa mwenzako, tafuta ni mambo gani anayapenda, ukadumu katika hayo. Haleluya. Utakaa kwenye pendo lake kwa muda mrefu. Lakini kama unayajua haya ndiyo anayoyapenda, alafu wewe unatenda kinyume, ina maana hapo haujakaa kwenye pendo la mwenzako. Na vivyo hivyo, ukitaka kukaa kwenye pendo la Mungu la Yesu Kristo, kaa katika yale aliyotuagiza. Haleluya. Kadiri unavyojibidisha kukaa kwenye neno la Mungu, sheria zake na maagizo yake, ndivyo ambavyo unakaa kwenye pendo lake. Anasema katika Yohana 14 ule mstari wa 21, naye anipendaye ananipenda vipi? Aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Ina maana atakaa kwenye pendo, sio la kwangu tu, na pendo la Baba litamfunika. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wanaume. Kwa hiyo nimetamani kuyasoma hayo ili niweze kukupa msingi wa kile ambacho Bwana anatamani kuendelea kusema na wewe. Ni lazima ujue yoyote yule anayebadilisha neno la Mungu amekusudia kukutoa kwenye pendo la Mungu, amekusudia kukutoa kwenye njia ya Mungu, amekusudia kukutoa kwenye mawazo ya Mungu, amekusudia kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Na ndio maana leo unaweza ukaona lipo kanisa limekuwa na mafundisho mengi tofauti tofauti. Haijatokea kwa bahati mbaya. Tofauti ya mafundisho yaliyo ndani ya makanisa hayakutokea kwa bahati mbaya. Kule tunapoenda tutakuja kujua ni nani anayeratibu mambo haya, na Biblia imemtaja kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nini ambacho tumetamani wewe na mimi tupate kurejea? Ni wakati wa kurejea kwenye neno la Mungu. Ni wakati wa kurejea kwenye Biblia. Kwa nini uwe ni wa kwanza kuogopewa wakati unaweza kusoma? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uingie kwenye mitego ya adui ya kufundishwa mafundisho ya uongo wakati wewe Mungu amekupa uwezo wa kusoma mwenyewe na ameachilia Roho Mtakatifu ili atufundishe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.